Habari mwenzangu Mashirima Kapombe tulimtoa studioni tukampeleka jikoni katika mojawapo maeneo ambayo cookies na biskuti vitafunio vyatengezwa, inaitwa Larima Bakers hapa jijini Nairobi, na aliingia jikoni na kujifanya mpishi, akatomatoma hapa na pale, sijui viliiva ama havikuiva, lakini alipotoka alisema amejifunza jinsi atakavyoweza kupokea wageni na kuandalia msimu huu wa Disemba. Haya, tizama vile mambo alivyokuwa katika jiko hilo aliloingia na kutomatoma, kupikapika ama kuoka biskuti aina tofauti tofauti. Kapombe.
Ni wakati wa Krismasi na wakati kama huu hakukosi wageni nyumbani. Sasa leo tunakuonyesha njia za kuhakikisha kuwa wageni wako wanaburudika na wewe mwenyewe hutokwi na jasho, hushindi jikoni, ni mambo ambayo unafanya haraka haraka. Ndio maana hii leo tuko hapa na Martha Muthami aweze kutuambia ni vitu gani ambavyo unaweza kumtengenezea mgeni wako.
Nitawafunza jinsi ya kutengeneza vanilla cookies, ginger cookies, also choc balls na chocolate chips. Ingredients zetu zenye tutakuwa nazo ni unga, tutatumia icing sugar, tutatumia soda bicarbonate, mayai na vanilla na mafuta. Tutaanza na icing sugar ambapo tumeshapima 160 grams. Tunaweka kwa mashini yako. Blue Band yetu kwa hii recipe yetu tutatumia gram 200. Next tutatia mayai yetu. Mayai kama huwezi piga hivyo, tumia kijiko, weka kwa bakuli kidogo, halafu vanilla essence ambayo tutatumia kama half teaspoon hivi. Hii yetu itatupatia cookies kama hiyo mix nimekupatia ni ya cookies 30, ambapo tutatengeneza zote vanilla cookies. Ndio hapo kuna ile process tukishapiga ikifika nitakuonyesha jinsi tutagawa, alafu tutakuwa na different flavors.
Lakini kama huna mashine unaweza kukoroga kwa mwiko. Unakoroga hadi ilainike. Hii huchukua muda zaidi ya muda unaochukuliwa na mashine.
Sasa tutavuka twende tuanze kufanya tea scones ambapo tutatumia sukari, unga, mafuta, mayai na maziwa.
Hii tunatumia sukari ya kawaida.
Unga. Sukari ya kawaida.
Kwa nini?
Kwa sababu hizi ni biscuits, they are light. Hizi ni cookies, they are light. Hii ni tea scones, tunataka itoke ikiwa rough na crunchy.
Na unga.
Alafu tunachanganya na mkono. Hii tunaita process ya rubbing. You rub in all the ingredients.
Haya. Sasa tuna rub hii. Tunachanganya. Oh, kwa sababu meza, ukihakikisha kuwa meza yako ni safi,
Safi kabisa. Then you just start rubbing in. This is unaitumia tuta mix in. Inachanganya kila kitu, but you have to use the process of rubbing in. Then tukishafanya hii sasa,
hata rangi imegeuka. Unga ulikuwa mweupe, sasa umechukua rangi ya majani.
mweupe, margarine. Then kidogo tunaweka mayai. Na mayai ni vizuri unachapa kando, unaangalia, sometimes inaweza kuwa si nzuri.
Inaweza kuwa ni libovu.
Eka kama maziwa. Sasa hii inasaidia, italeta utamu na pia uimix pamoja ikue ishikane. Weka yote.
Haya, maziwa yetu yameisha sasa.
Hivyo sasa. Na iko tayari. Then
Hivi sasa iko sawa. Kwa hivyo hakuna eti kukanda sana. Nilikwambia hutatoka na jasho hapa.
Hakuna jasho hapo. Hii sasa tutaitumia kama ya kudust. Tutadust, nitakuachia kidogo mashirima, nitakuonyesha kidogo alafu nikuwe kama chapati.
Haya. Kama chapati tu, mambo marahisi.
Kama chapati. Fun kabisa.
Lakini unga wenyewe uko laini sasa.
Shika nini? Unashika unga kidogo hivi, unapaka hii ndio iache kushika.
Oh, ndo mkono.
Tosha.
Sasa vile umesema tusisukume sana ndio unga usiwe mwembamba sana. Ile thickness ambayo ungependa ni gani?
Okay, haina kipimo kabisa, inategemea na vile unataka za cookies zako ziende juu kidogo ama unataka tu zikue zile nyembamba. Fanya tu hivi na kuzitoa.
Aha. Utakuwa na tea scone zako za kila aina. Kuna zile zitakuwa nyota, kuna zile zitakuwa Christmas tree.
Kuna Cookie Man.
Haya, kuna Cookie Man.
Tunaweza tengeneza kubwa ya dadi na mami.
Ah, haya.
Ehe, saa hii
Kwa hivyo kuna ya rais na makamu wake nyumbani.
nakwambia, ehe. Alafu next ni kuziweka sasa kwa baking tray. Na baking tray yako lazima we grease. Tumepaka paka mafuta kidogo to grease it to make sure hii haitashika chini. Sasa tunapanga our Christmas cookies, uipake pake mafuta kidogo, alafu unazilainisha hapo na unadunga dunga kidogo. Hiyo ni kuweka kutoa hewa kidogo, then una brush na mayai na unaweka kwa oven.
Pia unaweza kutengeneza biskuti za kila aina ukitumia ule mchanganyiko wa awali ambao sasa uko tayari.
Na moja itakuwa ya ginger, ndio hiyo unaiwekea yake, then pia ya chocolate, then ya coconut.
Ya tangawizi,
Kwa hii tutaongezea chocolate chips, hizo za tosha. Tutaiweka coconut nazi.
nazi. Haya ni machicha ya nazi haya.
Changanya.
Naichanganya tu.
Changanya tu, kuchanganya tu hivi. And then ikisha mix, unaona yako itakuwa tofauti na hizi zingine sababu itakuwa na hizo pieces, hizo chunks za chocolate ndani bado. And then nitakuwekea unga sasa, mix. Pia unaweza fanya hivi. Then unafanya hivi. Hivi ndio unapata zile biscuits. Nataka kutengeneza kubwa.
Wajua lazima pia udanganye wageni kidogo, kila mmoja yona amekula sana.
Ni kubwa zipanga, na pia kama zile zingine unazipatia nafasi ya kufura pia.
Unazipa nafasi Vipande vya keki vilivyobaki wakati wa sikukuu vinaweza kutumika kutengeneza kitobosha cha chai kwa njia rahisi. Mchanganyiko huu hutengeneza chalk balls na unaposagwa kwa dakika 10 hivi unaweza kutengeneza mkate wa nyama. Sukuma unga wako sasa iwe kama chapati ndogo, kisha weka nyama,
Alafu pia hii meat pie si lazima pia ikuwe meat pie, unaweza pia weka vegetables, just fry vegetables and then unaziweka. Then pia unaweza hata weka sausage, bacon ndani. Filling inategemea na wewe vile unaitaka wewe mwenyewe.
wewe mwenyewe mapenzi yako. Kisha paka mayai kwenye upande utakaofunika mkate wako. Paka tena mayai juu ya mkate wako ili ung'are-ng'are ukikokwa na uweke kwenye oveni. Ni vidole tu.
Saa ingine pia kwa kanini juu, kuna zingine vile sasa kutoka hapo ni vile wewe mwenyewe unataka, unapenda kuidecorate.
Napenda.
Utaweka hapa juu, alafu uweke hapa pia ka decoration. And meat pie yetu iko tayari. And then saa ile tunafanya hivyo, utakuwa umesha preheat oven yako.
Sasa zile chembechembe za keki ulizozichanganya za chalk balls ziko tayari. Viringa kwa mkono, uwe na vipira vidogo.
Jam inaleta moist kidogo, and then kwamba keki inaweza shikana.
Inakuwa rahisi.
Kwa mix ya hizo crumbs za cake unaweza weka kitu chochote chenye unataka. Kama probably unataka coconut, unaweza weka nazi.
Kisha tumbukiza kwenye chokoleti iliyoyayushwa na uweke tayari kuwalisha wageni. Kwa chini ya saa moja kila kitu kiko tayari na wageni wanaweza kuburudishwa na ustadi wako jikoni ambao haukukutoa jasho. Asante sana Martha.
Karibu.
Tumekuja, tumejifunza, tumedondokwa na mate tukingojea huu wakati utafika saa ngapi, lakini umefika na kila kitu kimeko tayari, na kama vile tulivyosema kuanzia mwanzo, ni Krismasi bila kutoa jasho, sikukuu bila jasho.
Kweli kweli kweli, tunayo.
Sikukuu tunayo hatunayo?